Ihsan ya wazazi kumsimamia katika umri wake wote mpaka mtoto yule akafikia daraja ile aliyofikia, kama ni kuhifadhi Qur'an, kama ni kusoma ilmu, kama ni kufika university na college na mengineo. Mzazi amefanya kazi kubwa sana. Ndio maana kuna haja ya mtoto kuregesha ile ihsan. Nukta ambayo nataka nitilie mkazo katika nukta hii ni kuangalia hili tatizo la mtoto wa Kiislamu kukosa kuregesha ihsan linatokamana na nini au limesababishwa na kitu gani? Kwa sababu hawa watoto wamesoma aya nyingi sana ndani ya Qur'an na hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinahimiza watoto kuwafanyia wazazi wao khairi na wema. Kila mtoto aliyesoma Qur'an, aliyehifadhi juzuu kadhaa katika Qur'an, atakuwa amehifadhi aya inayosema wabil walidaini ihsana. Atakuwa amehifadhi aya ambayo Allah azza wa jalla asema wasahibuhuma fi dunya ma'rufan. Atakuwa ameisoma aya ambayo yasema wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Atakuwa amesoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi. Man ahaqqu an-nas bihusni sahabati qala ummuka qala thumma man qala ummuka qala thumma man qala ummuk qala thumma man qala abuk. Na hadithi nyingine nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu mtoto tunayemzungumzia kwamba hawezi kuregesha ihsan au amefeli kuregesha ihsan, aina almushkila? Je, ni kwamba hizi aya alikuwa hazijui au hizi hadithi alikuwa hajazisikia? Aljawab la. Ni kwa sababu kuna fajwa pahala, kuna gap, kuna disconnection baina ya kilichosomwa na kinachotakiwa kutekelezwa baada ya kusomwa. Kwa hivyo ni lazima kama murabbin, kama wasimamizi wa tarbia na kama watu walio na masuhulia mbalimbali, tuangalie hii fajwa iko wapi na hii gap iko wapi. Je, ni kwamba tuwasomesha watoto mathalan nasi tu hifdhan wa riwayatan bila ya ma'nan na tatbiqan, au kuna mushkili gani? Na mimi kwa maoni yangu naona kwamba mushkili unapatikana kwa watoto hawa kutotia umuhimu wa kutaka kuelewa na kufuatilia yale yaliyosomwa. Inapatikaniwa mara nyingi sana kwa watoto wengi, wanafunzi wengi, kwamba kisomo chao ni kisomo cha lengo la kutimiza yale masomo na kupasi, yani kufaulu. Inakuwa furaha ya mtoto kama hivi siku ya leo kupata darajat alia, apate imtiaz, apate jayyid jiddan, wa hadha amr hasan bila shak, lakin madha yatarattab ala dhalik? Je, tushangalia kwamba yale aliyosoma huyu mwanafunzi akajiuliza, mimi nimeweza kuyatekeleza haya niliyosoma kiasi gani? Limadha? Lianna al-ibra, kwa sababu ibra inapatikaniwa katika al-amal bima tuullima, al-amal bil-ilm, ndio ibra inaleta mazingatio na kuleta faida na matunda. Kwa hiyo kwa mukhtasari, ikhwat al-iman, bila kuchukua muda mrefu sana, napenda tu kuhimiza kwamba kila aliye na jukumu la kusimamia katika tarbia, katika walimu, katika wazazi na wengineo, Tuzingatie sana katika upande na janib ya al-amal na janib ya tatbiq na janib ya al-maana. Watoto ambao wanahifadhishwa nasi nyingi za Qur'ani na hadithi zinazoeleza ihsan ila alwalidain, tufanye bidii watoto hawa kwanza wajue maana yake, wajue maana ya kile kilichosomwa, waelewe wamesoma aya inayosema kitu gani, na baadaye wafuatiliwe kwa taratibu katika kuyatekeleza yale ambayo yamesoma. Nikiingia katika risala ya pili kwa haraka haraka, ni kwa hakika ni risala ya masikitiko na ni kilio ambacho mara nyingi tumekuwa tukilalamika mara kwa mara, lakini hatutachoka kulalamika. Kila tukipata munasaba kama huu tutakuwa tukilalamika. Huenda laala wa asa malalamiko yetu haya siku moja yakapata njia, Allah azza wa jalla akaleta faraja na njia. Malalamiko yangu binafsi pamoja na walimu wengi sana wa madrasa, na nina imani pia madaris hizi ambazo ziko hapa na mudiri wao wako hapa. Leo tuna mushkili mkubwa sana wa madaris za Kiislamu kuvamiwa na mashule. Na mimi nashukuru waziri wa elimu ya kaunti kwa hapa. Ili bwana waziri, ni swala nyeti na wewe ni msomi na mutakhasis wa upande wa tarbia, unafahamu zaidi masala haya. Tuna challenge kubwa sana bwana waziri katika swala hili. Leo ilivyo ni kwamba mwanafunzi, hata imekuwa imezoeleka, imekuwa ni mtindo, mwanafunzi akishafika standard 6 hivi sasa, zamani ilikuwa ni 8, sasa hivi kwa sababu ya kubadilika kwa system kutoka KCPE kuja kwenye CBC alafu CBE, sasa hivi mwanafunzi akifika darasa la 6 anakaa mtihani wa kitaifa. Mzazi au wazazi wa Kiislamu wengi sana wakiwa shule wanaambiwa na walimu wa shule ya kwamba hawa watoto tunahitaji kuwaongezea masaa ya skuli. Kwa hiyo mzazi yuaja madrasa kwa mudiri Hassan Faraj, kwa mudiri Sheikh Ahmed Lali, kwa mudiri yuaja kuomba ruhusa, mimi nataka mtoto wangu mwaka mmoja huu nimtoe madrasa kwa sababu aweze kufocus. Ile ndio tamko linalotumika, aweze kufocus skuli, maana ana mtihani wa kitaifa kule skuli. Kwa hivyo anastopishwa na masomo ya madrasa kwa mwaka mzima. Wanafunzi wanaotolewa madrasa kwa idadi hiyo kubwa, wanaorudi baada ya mwaka ni chini ya asilimia 50. Less than 50% ya wale waliotolewa wanarejeshwa. Mara nyingi wakishatoka yule mwanafunzi, ima mwanafunzi mwenyewe aseme sirudi tena, au huko mbele anakokwenda masaa ndiyo yanaongezeka zaidi. Secondary kadhalika hivyo hivyo. Leo katika madaris mwanafunzi aliyoko form 3 na mwanafunzi aliyoko form 4, huyo mwanafunzi anaonekana ama inafahamika katika community yetu ni kama ambaye ashamaliza madrasa, hana tena muda wa kusoma madrasa kabisa. Huyo mwanafunzi sahau. Form 2, form 3, form 4. Sababu ni kwamba skuli amewekewa tuition classes. Baada ya asri akitoka ni magharibi, akifika form 3 kuna skuli zingine na form 4 wanatoka baada ya isha, sina haja kutaja majina. Na tena mashule mengi haya ninayozungumza ni mashule ya Kiislamu ambayo yanaelewa umuhimu wa madrasa kwa mtoto wa Kiislamu. Watoto wanatolewa katika madaris.
Na wakati huo mtoto akitolewa madrasa form 2 au form 3 au form 4, huo ndio mwisho wake wa madrasa. Hatarudi tena kusoma madrasa kwisha. Maana akimaliza form 4 mbele yake kuna college na mbele yake kuna university. Sasa hakusoma madrasa akiwa form 2 na form 3, atasoma madrasa akiwa university. Kiwango chake cha mwisho cha fiqh aliyoisoma pengine ni mabadi ul-fiqhiyya juzu ya kwanza au juzu ya pili. Sera aliyoisoma ni Khulasatu Nur al-Yaqin juzu ya kwanza. Hadithi aliyosoma 40 Nawawi hajaimaliza. Hicho ndicho kiwango chake cha usomi ya dini na upande wa madrasa. Kwa hakika ikhwata al-ikhwa wal akhawat, hili ni tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa ambalo kwa hivi sasa hatuwezi kuelewa hatari yake na ubaya wake, kwa sababu tunao mashekhe walilahi alhamd, tunao wasomi, tunao talabat alilmi ambao wako walilahi alhamd, Allah awajaze khairi na Allah awakithirishe. Lakini katika mustakbal, miaka kadhaa ijayo mbele, hawa mashekhe wakishakuwa washaondoka, tukishakuwa sisi tuko kaburini, imekuja generation nyingine ambayo mwanafunzi mwisho wake wa kusoma ni mabadi ulfiqhia. Sasa hao ndio wanaotakiwa kushika msukani kupeleka mambo ya dini mbele. Hapo ndipo inapokuwa na hatari kubwa sana. Kwa hivyo kilio na malalamiko yetu kwa viongozi wa serikali Waislamu ni kuweza kulizingatia swala hili kwa undani sana na kuelewa ya kwamba kule kukoseshwa watoto wetu wa Kiislamu muda na masiku ya kusoma katika madaris. Hivi sasa wanafunzi wako katika holiday mashule, lakini kuna mashule mengine mengi watoto bado wapo shule wanasoma, kwa sababu au kwa kisingizio kwamba wako form 3 au wako form 4, ili hali serikali imetoa mwongozo na guideline ya kwamba wakati wa holiday wanafunzi wawe wapo majumbani wanapumzika, na hiyo ndio fursa nzuri ya mtoto kusoma madrasa. Lakini wapo wengi ambao bado sasa hivi wanaendelea katika mashule. Kwa hivyo ndugu zangu, tunakabiliana na challenge kubwa na hatari kubwa ya kwamba mustakbali tutakuwa na kizazi ambacho kitakuwa hakijielewi katika mambo ya dini, kizazi ambacho kitakuwa hakina misingi ya dini wala hakiwezi kupambanua sawa na iliyo sawa isiyokuwa sawa, kwa sababu ya kiwango chao cha chini sana cha kielimu. Kwa hivyo kuna haja ya kuangalia tatizo hili tunaweza kulitatua vipi, na kubwa zaidi linarudi kwetu sisi wenyewe wazazi. Kwanza kuelewa ya kwamba haya yote yanayozungumzwa na mashule na haya masaa yote yameongezwa na mashule ni mambo ya ziada, wala sio mambo ya dharura. Mimi nikizungumza kama mwanafunzi ambaye nimesoma shule na nimemaliza mwisho mwisho au mwanzo mwanzo wa miaka ya 90, nimemaliza Allidina Visram 1992. Huu muda wote baada, kabla na nikiwa nasoma na baada yangu kwa miaka kadhaa, sijawahi kusikia hata siku moja kulikuwa na shule ya kwenda skuli Jumamosi, hata siku moja. Mimi mwenyewe binafsi sikumbuki hata siku moja niliwahi kwenda skuli siku ya Jumamosi, hata siku moja, licha ya holidays, licha ya Jumapili na siku zingine, hata siku moja hatujawahi kuambiwa kuna skuli siku ya Jumamosi. Je, ina maana kwamba sisi hatukusoma skuli? Wakati wetu kulikuwa hakuna madaktari waliosoma, hakuna mainjinia, hakuna wanasayansi, hakuna wataalamu mbalimbali, wapo wengi. Daktari Mbarali yuko hapa, amesoma muda huo, Na madaktari wengi sana, na wasomi wengi sana, na viongozi wengi sana. Governor Abdul Samad amesoma wakati wetu, miaka hiyo hiyo ambayo sisi tumesoma, bila ya Jumamosi wala Jumapili wala holiday. Sasa inakuwaje leo wazazi tumekubali story ya kwamba mtoto hawezi kufaulu mpaka arudi skuli Jumamosi? Hawezi kuwa daktari, hawezi kusoma engineering, hawezi kufaulu mpaka arudi skuli Jumamosi na mpaka asome skuli siku za holiday, na Jumatatu mpaka Alhamisi hakuna muda wa madrasa kwa sababu anatakiwa kutoka skuli baada al-isha. Wewe pita barabarani baadhi ya shule utaona wanafunzi baada ya isha wanatoka skuli baada ya isha. Wewe unajiuliza hawa wanafunzi wanasoma shule gani? Hii ni elimu gani jamani inasoma mpaka baada ya isha? Hata ingelikuwa tunafundisha watoto elimu ya kwenda mwezini pia wasingekaa mpaka isha. Masikitiko. Jumatatu mpaka Alhamisi hamna muda, Jumamosi na Jumapili zimechukuliwa, holiday imechukuliwa. Ndio maana mwanafunzi anakuambia mimi nimekuja kutoka madrasa kwa sababu sina muda wa kusoma dini. Wakati sisi wazazi tunaelewa kwamba wakati wetu tulisoma madrasa na tulisoma skuli, na hizi mbili zilikwenda sambamba, wala hata siku moja madrasa wala skuli haijaingilia hii time ya hii na hii haijaingilia time ya hii. Na mainjinia wakati wetu alhamdulillah wengi sana, madaktari wapo wengi sana, na wajua kwa majina yao wengi, madokta, medical doctor wa moyo na mengineo wamemaliza wakati wetu sisi tukisoma. Kwa hivyo tumetekwa, wazazi wangu watukufu, tumetekwa na skuli hizi na fikra na hizi story tumezibeba na tukaamini kwamba haya maneno ni ya kweli, ili hali mimi ninatoa ushahidi kwa maelezo haya ambayo nimeeleza ya kwamba habari hii yote si habari ya ukweli, na hiyo story ya kwamba mtoto lazima aongezewe masaa, hayo pia sio mambo ya ukweli. Ule muda uliowekewa na serikali kama inavyojulikana rasmi katika serikali ni muda wa kutosha kabisa mtoto kusoma skuli, na muda uliobakia asome madrasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.